Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, leo ni siku nyingine tena nimekuletea watu maarufu, watu ambao bwana wanafanya kazi vizuri sana, wanafanya kazi ya udensa, kitu ambacho hujui bwana. Hawa ni watu ambao wanacheza vizuri sana hapa nyumbani na wanaburudisha watu kwenye sehemu mbalimbali, kwenye sherehe na tamasha mbalimbali ambazo zinafanyika hapa nyumbani. Upande wa kulia bwana, tunaanza na Mr. Afande Milki. Mambo vipi?
Safi.
Mambo ni aje?
Ah, poa tu.
Bila shaka wewe ndiye Afande Milki.
Eh, Afande Milki.
Kwa nini uliamua kujiita Afande Milki?
Ah, mimi seme jina lilitoka kwa wazee.
Ese, hongera sana. Deza.
Na uzuri nachangia.
Haya bwana, magwanda yako amekutoa.
Unyama.
Na kuna baadhi ya watu wanasema bwana Afande Mapiano anaponga. Je, ni kweli?
Ponga ndo nini?
Ponga mimi sijui, nasikia sikia tunafanya kusikia ponga ponga. Sasa labda nikuulize.
Ah, mimi sijui ya ponga. Labda ningesema Afande Piano ni mbunifu ndio mimi ningeelewa.
Ah, kwa hiyo wewe ni mbunifu.
Mbunifu sana.
Habari za ponga achane nazo.
Sijui.
Haya bwana. Ya Afande Mapiano, tunajua kwamba wewe sasa hivi unafanya vizuri sana na kazi yako inaendelea, lakini pia kuna mtu ambaye ametuma message akasema mimi nataka kumeneja Afande Mapiano bwana kwenye upande wa muziki wa kuimba au anaimba, achana mambo ya kudance dance. Sijui message umeipokeaje?
Dayo message kwanza itakuwa ni changamoto kwangu. Kwa sababu anaweza akaniambia hivyo ila akanipa mtihani kwamba niachane na mambo ya kudance. Ya mimi kuachana kudance ndio kitu siwazagi.
Ina maana ya kudance ni ndoto yako au vipi?
Ya ni ndoto yangu kudance. Dance ni kama njia ya mimi kwenda kutimiza ndoto zangu. Ndio.
Kwa hiyo ndo umeamua tu uwe una dance kuliko kuimba.
Dance kabisa, kabisa yani.
Kwa hiyo hiyo message nijibu kivipi mimi kama mimi ambaye nimepokea message?
Unatakiwa jibu kwamba akiwa anahitaji kunisupport kupitia dance, nipo tayari. Na sio kunisupport kwa kuniambia niache dance. Yeah.
Natembea. Eh bwana hii. Sasa Afande Mapiano, kuna kitu ambacho watazamaji wanataka kujua.
Yeah.
Je, una mahusiano au hauna?
Mahusiano ya
kimapenzi na mdada lakini.
Na mdada? Sina.
Kwa nini?
Bado tu sijakuwa kuingia kwenye mahusiano kwa sababu bado napambania kitu changu.
We ni mdogo au kwa sababu tu unapambania?
Niseme ni mdogo.
Aise, hongera sana.
Asante.
Kwa kuwa umesema wewe ni mdogo, lazima ujue na miaka yako.
Nini? Ah, miaka yangu. Mimi nina miaka kama 19 hivi upande mwingine.
Ina maana kuna mwanamke ushampa mimba au?
Sio kumpa mimba.
Ila ushamzalisha.
Nishakuwa baba wa miaka, yani miaka yangu inaonekana ishakuwa baba kama ulivyoongea wewe.
Mimi nikajua ushampa mwanamke mimba, ushamzalisha.
Hamna.
Eh bwana, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, kabla ya yote like, comment, subscribe channel yetu ya Sadi TV. Hapa tunakuletea mambo muhimu, burudani kabisa. Na kabla tujamaliza kipindi, nimuulize tu swali moja mwamba au aongee neno moja kwa mashabiki zake.
Ya mashabiki zangu mimi nawapenda, pia mashabiki wa Sadi TV nawakubali. Kikubwa kama mja subscribe, mfanye kusubscribe, like na comment ili mwe wa kwanza kupata matukio yetu ambayo kila siku tukiwa na Sadi TV wao wanaburudisha. Pia msisahau kunifollow kwenye page zangu Instagram Afande Piano TZ, TikTok Afande Piano TZ, pale YouTube Afande Piano TZ kwa burudisho zaidi.
Aya, asante sana. Eh bwana, ambaye ameshikilia mic hapa anaitwa Beatrice, wengi wanapenda kumuita Superwoman. Ambaye yuko nyuma ya kamera anaitwa Mr. Luva. Kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na hapa ni mwisho wa kipindi chetu. Bye.